You are now watching the M2 Show. Show, show. Yeah. M2 Show. The M2 Show. Yeah. I say sit down and watch, sit down, relax. The M2 Show's about to come on your screen. I don't care. En tout cas, tunasikia na courage, tunaona na drapeau américain, mais drapeau congolais kwa.
Bo drapeau ya Kongo tuko nayo hapa, ndio.
Unaweza kutuexpliquer vile mama anasema, mais utuexpliquer un peu en bref, batu wote wanafanya nini hapa? Tunaona na bazungu, haiko tu ba Congolais, biko wanafanya nini hapa?
Hapa watu wanapenda kujirévolter kidogo juu ya vitu vinapitika kwetu ku Kongo, en particulier Est. Est ni Goma, Bukavu, Butembo, kule kote. Tunajua kama kuko mutu mwa mwenye kuitwa Laurent Nkunda mwenye ko soutenu na Rwanda kwa Kagame, na ule mutu ni Mnyarwanda, mais amejiita kama ni Mkongomani juu ya piller richesse ya Bakongomani kule ku Est. Alors banaprofiter kupita kuba batu wa moya, banasema ni Bakongomani, banaoa population, banaoa bandugu yetu, banaviole ba mama, banaviole ba
Bana mama banafanya violer ba
Batoto ba 4
filles, batoto ya 4 banabaviole. Alors si tunaona tunachoka
banalalisha mama na mtoto wake, baba banamwambia viole mtoto wake, garçon aviole mamake. Bakongomani abafaye vitu ya vile.
bitu yenye haiwezekani, bitu ya kinyama. Ndio tunasema trop c'est trop, tunataka ile vitu viishe. Kama États-Unis inataka ichange juu iko puissance mondiale, tunataka na ichange fasi yote. Kama Obama anaingia, aanze na kwenye kuma matatizo kule mu Afrika, juu kuna unaona Congo ina États-Unis ina dépendre na Congo juu ya richesse yenye tuko nayo. Ndio
ba mama banasouffrir sana na babwana abo na batoto abo kule Bukavu. Message gani unaweza kubapatia benye biko kule sasa banajua wakaona kama ni mko nafanya hivi watafurahi sana, itawapatia espoir. Mais message gani unapata batumia bo benye biko na souffrance hii biko naangalia hii show mu internet Kinshasa, tutabituma hii image, utabambia nini kura kujua wapatie mwa espoir?
message yenye nitapapatia kwanza ni message ya pole. Kule wanateseka na sisi tunateseka, lakini tunajua kama Biblia inasema kama Mungu ashindwe kitu, kila kitu kuna mwanzo na mwisho. Tunamtegemea kwanza Mungu na tunajua kuwa ile vita itaisha tu. Tunawapatia pole, tuko nao kila siku ndani ya maombi, tunateseka nao juu vyote vinapitika kule vinatuaffecter huku, na kama tuko huku hatufurahi, tunadépendre na kwetu litoka. Juu wanasema hata maji inakuwa moto ya hesabu kwao kubaridi. Tunajua kama siku moja tutarudia kwetu, na ndio kitu tunagombanisha kwetu kukwe amani. Tunawaambia pole, tuko nao, tunawasoutenir à 100%, na tunajua kama ule adui ataondoka na mwisho na mwisho tutapata amani ya kweli, lakini amani ya kweli ukipata ndani ya Kristo. Baendelee kuomba na sisi tuko tunaomba huko.
Mama, tunajua si wote tunajua mtu mwenye anajua mtu mwenye anajua mtu. Wewe unajua mtu alikuwa affecté kabisa directement mu famille yako au mwenzako.
Mimi ninajua kwanza, kwani bwana wangu alitumika ndani ya human right, alipigwa, alipata mateso sana, baliua hata jamaa zake wengi, ni mambo ya ajabu sana, na wajirani wengi walikufa. Na njo ile ni mateso ya nguvu sana, ni watu wengi, kwani wa family wote wanakaa kule wengi. Ndio.
Papa, wewe unajua mtu.
Ndio peke yangu mimi nilikuwa torturé kule na njo nilikimbia huku. Kimbia huku ni mateso yenye tulipata. Mimi nafika huku il y a cela 7 mois niko hapa, tumekimbia kule na balio alevaka kuzetu jusqu'à présent kwa porté disparu, hatujui iko wapi. Watu wengi sana, majirani wamekufa, watu wengi wanakufa, majamaa zetu zinakufa, bo banateseka, maisha inakuwa nguvu Mkongo, masomo batu abasome, bengine abapate madawa, biko violés, banaachiliwa, biko délaissés. En tout cas inashinda hata génocide. Na kitu nakuwa nishangaza, sisikia wanasema génocide ya Mkongo, basema tu Rwanda, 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 Rwanda wanawadanganya orke banafanya génocide ya kushindia puisque walifanya mu Rwanda Mkongo. Batu mingi wanakufa Mkongo, ile inatuumiza roho na iko naacha tulale usingisi huku mali tunapatikana.
Pole sana na asante sana juu ya time.
Asante.
Asante ndugu.
Aksanti, tunawasalimia ndugu yetu Mkongo kwa watapata message, vraiment Mungu awabariki.
Bataipata.
Aksanti.
Voilà, comme nous avons dit, c'est encore Roger Muntu Raja avec le M2 Show. Nous avons dit, nous sommes ici, nous continuons à couvrir cette marche ici à Washington DC. Nous interviewons tout le monde et surtout le membre clé de cette marche ici à Washington aujourd'hui. Voilà, nous avons un frère que vous connaissez, vous tous, mais il va encore se présenter. Mon frère, tu peux te présenter.
Je m'appelle Jacques Bahati, je travaille avec Africa Faith and Justice Network. Notre mission, c'est de plaidoyer pour l'Afrique auprès du gouvernement américain. Merci.
Voilà, frère Bahati, nous avons déjà interviewé beaucoup de gens en français. Nous allons vous prendre, vous, en anglais, si ça ne vous dérange pas, pour la communauté aussi anglophone qui comprenne un peu ce qui se passe ici. Brother Bahati, can you really tell us what's going on here today?
Today we are here to tell the world, particularly to tell to the incoming Obama administration that the solution to the Rwanda-Congo crisis is overdue. The women, the children are suffering, and they have been suffering for a long time, and we are tired. So any action to end the Rwanda-Congo crisis will be appreciated, and we will not keep quiet until the solution is found.
Right. Now, was it really necessary for you guys to choose today? Is it because Barack Obama is coming back to Washington, DC. today that you guys chose to do this? Or was it planned?
Yes, we plan this day particularly because this day, the 17th of January, we remember our hero, Patrice Lumumba. So he set up the tone for the hope for we, the Congolese people. He claimed, he spoke against oppression, the Belgian oppression, and set the tone for us to be able to speak on our own behalf. So in his spirit, in his footsteps, we are claiming again the Congolese identity and the Congolese freedom. And we are saying that the oppression and the exploitation of the Congolese resources has to end, in addition to the war that the Rwandan government led by Paul Kagame has imposed upon our Congolese brothers and sisters.
Right. Brother Bahati, anything other else planned after this march? I mean, because we know that with the history of a Congolese march, it's done today. Maybe the other one is done 6 months after. Anything like that's already planned for the whole year to pursue this march to that end of atrocity in the Congo?
Thank you for the question. This evening from 6 to 9, we will be gathering at Trinity University to, as a community with our American brothers and sisters, to talk about what is ahead. In addition, we will continue our advocacy. Africa Faith and Justice Network. Yesterday, we were at Senator Feingold's office, where we spoke particularly about what to do with Kagame, and we advocated for more sanctions and pressure upon the Kagame's government so that they can find a way to get out of Congo and begin dialogue between themselves and let the Congolese live at peace. So we will continue our advocacy as we have been doing to the U.S. government, going to the State Department, contacting senators. In addition, we are building up a very big base, which means members of different organizations are setting up grassroots force that will put pressure upon lawmakers here so that they can pursue the things that we are asking, which is basically peace and prosperity for the Congolese people and the end of the war, definitely.
Brother Bahati, you've been as clear as you could be. Thank you so much for your time. We really appreciate it, sir. Thank you. That was Brother Bahati. As I was telling you, we're pursuing this. We're going to show you more so you can see even more images of what's going on and how people are actually trying to raise this issue to all the Congolese communities here in Washington, D.C. and to the rest of the world. This is not going to stop until everybody understands it, until everybody understands that what's going on is wrong, and then they have to stop doing what they're doing. So again, once more, it's Roger Muntu Raja avec the M2 Show. We're going to show this in detail. Vous allez voir ça en détail sur notre channel, sur www.them2show.com, www.the M2 Show SHO.com. Regardez notre show là-bas en direct et passez-nous, appelez-nous pour beaucoup plus de comments. Merci encore une fois. Hapana, munaenda tunakimbia. Wanatoka wapi?
Écoutez, monsieur, nous ne savons pas ce qui s'est passé au Congo en 76.
Hapana.
On n'a pas
Wanatoka wapi?
Ben non, pas du tout.
Nasikia
Écoutez, La CIA, la FBI.
Natoka Goma. Hapana, kama nenda Goma, wanaingia Goma, wanaua watu sana.
Goma, Le Congo.
Hapana, waue watu.
Patrice Lumumba, Patrice Lumumba.
Wanaua watu sana, wanaua watu Goma. Watu wanakimbia.
Je m'excuse, mais je peux pas vous donner toutes les informations. Le maire sera là.
Mutoke mwende.
It's disturbing when you find yourself in dead in the street. My people fought for many years, did not succeed. Dear God, please show me who planted the seed. They can't stand to see the country going down the drain. Wasn't enough for me to see bodies under the rain. Back in the years, we were just living in peace. And then the black days came when I've lost my niece. Even then, we were still a living misery. But then again, evil men kicking luxury. Mr. President, have pity for my people. They can do it on their own, 'cause it's not that simple. Can't stand watching wealth all being exploited. Can't